Mponji! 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 Lazima itakuwa na yeye ameondoka. Hata sikuwa tayari na mimi kuondoka, ila itanibidi tu nifanye hivyo kwa sababu ya furaha yake. Sasa itakuwa vyombo amechukua au la?
Ndonda, mkuu matambiko yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Mkuu wa matambiko ameshatangulia na wengine. Mimi nilibaki kuhitimisha baadhi ya matambiko ambayo yatatufanya safari yetu iwe salama huko tunakoenda. Lakini hali hiyo tunayoiona ni kwa sababu ya Msindima. Ndiyo. Kwa maana Msindima ameenda kinyume na mizimu. Anahitaji kumiliki vitu vyote viwili, utawala pamoja na mizimu. Ilhali hajachaguliwa yeye. Ona sasa, leo hii ardhi yetu haina rutuba, vyakula havistawi, visima vinakauka. Tunaikimbia ardhi ambayo tumezaliwa kwenye ardhi hii. Sisi ni wazao wa ardhi hii, lakini tunaenda kuwa wakimbizi kwenye ardhi ya watu, wakati hii ndo ardhi yetu tuliozaliwa. Sisi ni wazaliwa wa ardhi hii, lakini ona Msindima anachotufanya. Tunaenda kuwa wakimbizi kwenye ardhi nyingine, lakini ndio maisha, tunaweza tukaenda.
Mbona unaniangalia sana?
Hamna. Naona askari wa Msindima anatembea tembea badala ya kwenda kumlinda kiongozi wake.
Kabla ya kwenda nyumbani nilikuwa huko katika himaya, lakini huko katika himaya Bikidunu hayupo, Wala huyo Msindima ambao unamzungumzia hapo. Nikaona bora nikamwangalia Njaite nyumbani kwake, kwa sababu hali ile haikuwa shwari kwangu. Lakini cha ajabu Njaite sijamkuta nyumbani kwake. Nikaona sio mbaya, ngoja nikamwangalie na Mbale pia. Pia naye sijamkuta nyumbani kwake. Sikuishia hapo, nikaenda kwa kina Mpoyoka, pia naye sijamkuta. Nikaamua bora tena nifunge safari nikamwangalie Sakasaka, pia naye sijamkuta. Yaani kutwa mzima ya leo nimekuwa kama kichaa ambaye nazurura tu. Nikaamua bora nirudi nyumbani. Lakini cha kushangaza hata mdogo wangu Mponji naye sijamkuta. Vipi kuhusu babu yako Mzee Madunda?
Babu yangu mwenyewe nimemtafuta leo siku ya tatu. Nimeona bora niende kwa mzee mwenzake Mwenye Goa. Pia sikumkuta, wala Mwenye Goa yenyewe sikumkuta. Nikaona bora nikusanye vilago vyangu nianze safari mwenyewe.
Umebeba masurufu?
Nimebeba, lakini sio za kujitosheleza. Kama unavyojua ni ukame. Vipi? Lakini si unajua sababu ni nini mpaka watu wanaondoka?
Ndiyo najua. Lakini pia natambua kuwa hakuna kaburi la mjinga. Ila mimi itakuwa ni mjinga sana kufa hali ya kuwa najiona.
Hili jambo tutapotezea muda, tuondoke. Malaika yule mwanangu nani Nyasobo. Mpe maji yule Nyasobo. Malaika yule.
Kwa mtoto aliyozaliwa nje ya taratibu ya kijiji hiki anatakiwa auawe. Nipe mtoto. Nipe mtoto. Lete mtoto.
Acha.
Wewe nani unazungumza maneno hayo?